Hatimaye wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuripoti kambini kwa ajili ya kuanza kujifua kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwa ajili ya kumalizia mechi mbili za hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo Simba watacheza kule nchini Ivory Coast dhidi ya vinara wa kundi lao ASEC Mimosas, na kisha mwezi wa tatu mwanzoni kumalizia mechi ya sita ya hatua ya makundi kwa kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy hapo kwa Mkapa. Yote 9 10 ni ukweli kwamba miongoni mwa walioripoti ni pamoja na wachezaji wao wapya. Hawa ni pamoja na Fredymichaelkoublan, mchezaji waliyemsajili kutoka katika klabu ya Green Eagles, yeye akiwa ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Pia kuna Ladack Chasambi aliyemsajili kutoka Mtibwa Sugar, lakini pia Edwin Balua kutoka Tanzania Prisons, pia Babacar Sarr aliyeripoti kitambo na kuanza kuichezea timu hiyo tangu kwenye Kombe la Mapinduzi na wengineo. Wote kwa pamoja wameifanya Simba hivi sasa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha kuwa na matumaini mapya, hususan katika kuelekea lango la wapinzani. Cha kujiuliza ni kwamba je, Fredymichaelkoublan na mwenzake Pa Omar Jobe wakiungana na washambuliaji waliopo pale klabuni Simba akiwamo nahodha John Raphael Bocco wataonyesha makali walioonyesha huko walikotoka? Lakini kwa dalili za awali, walau kwa kuonekana tu vile wakati wakiripoti mazoezini, inaonekana kana kwamba wapinzani wa Simba wajipange haswa, hususan kwa hawa wawili, ongezeko la washambuliaji wawili hao. Namzungumzia Fredymichaelkoublan Ivory Coast huyu pamoja na Pa Omar Jobe, mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wawili hawa wametoka kufanya makubwa huko walikotoka, wakifunga mabao mengi sana. Kwa sababu huyu Pa Omar Jobe inaonekana kana kwamba alikotoka mechi 73 alipachika mabao 41. Kuna kipindi akiwa anacheza katika ligi kuu ya Bangladesh kwenye timu ya Sheikh Jamal alicheza mechi 28, alifunga mabao 23, akatoa pasi saidizi za mabao 5 na hivyo kushiriki mabao 28 katika mechi 28. Na Fredymichaelkoublan yeye ni wa moto zaidi, anatoka katika ligi kuu ya Zambia kwenye klabu yake ya Green Eagles akiwa amepachika mabao 14 katika mechi 18 alizocheza, na pia mechi hizo 18 ametoa pasi saidizi za mabao 4 na hivyo kuchangia mabao 18 katika mechi 18 alizocheza. Na kwa ujumla timu yake ya Green Eagles kwenye ligi kuu kule Zambia ina mabao 24. Mchango wake wa mabao 18 yatokanayo na mabao 14 aliyofunga yeye mwenyewe na pasi saidizi 4, maana yake amechangia 75% ya mabao yote ya Green Eagles katika ligi kuu ya Zambia. Na cha kutisha zaidi kwa wapinzani wa Simba ni kwamba Fredymichaelkoublan kama atahamishia hicho kiwango chake alichotoka kukionyesha nchini Zambia katika klabu ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania Bara, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho la Azam na mechi nyingine zote zinazohusisha Simba, ni kwamba atatisha zaidi, ni balaa zaidi kwao. Kwa sababu gani? Katika mabao 14 aliyofunga akiwa na klabu ya Green Eagles, 9 ameyafunga katika mechi 7 zilizopita. Nadhani umenisikia vizuri. Yaani kwamba amefunga mabao mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza. Na mchezaji huyu mwenye urefu wa kutosha huwa anafunga kwa gula kulia, kwa gula kushoto, kwa vichwa na hata kwa mipira acrobatic ile tunasema tiktaka. Haya ameonyesha akiwa Zambia. Je, nini atachokifanya akiwa Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni swala kusubiri. Lakini kinachotisha kingine ni ukweli kwamba Pa Omar Jobe pamoja na Fredymichaelkoublan, John Bocco na washambuliaji wengine watakaopata nafasi ya kucheza watakuwa na fursa kubwa ya kufunga mabao, labda washinde wenyewe. Ni kwa sababu gani? Simba hivi sasa baada ya ongezeko la Edwin Charles Balua, baada ya ongezeko la Ladack Chasambi Juma, baada ya ongezeko la Saleh Karabaka waliyemsajili kutoka katika ligi kuu ya Zanzibar PBZ, imekuwa na wapishi wengi. Ndio unafikiria kwa mfano Mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye wakati mwingine hupanga kikosi chake kwa mfumo wa 4-4-2, itakuwa vipi endapo kwa mfano anampanga Fredymichaelkoublan hapo mbele pamoja na Pa Omar Jobe kama washambuliaji wawili wanaongoza mashambulizi kule mbele? Itakuwa vipi? Itakuwa vipi endapo hapa nyuma anakuwa na mwamba huyu anaitwa Edwin Charles Balua? Itakuwa vipi kama huku ana bwa mdogo Ladack Juma Chasambi? Itakuwa vipi katika viungo wake hawa anaye Babacar Sarr, anaye Fabrice Luamba Ngoma? Itakuwa vipi? Itakuwa vipi kwa mfano amepanga kwa mtindo huo mwalimu Abdelhak Benchikha? Lakini kumbukwe hawa nimewataja ni baadhi tu. Simba bado ina wapishi wengi. Inaye Clatous Chota Chama. Mpaka sasa Clatous Chota Chama katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba imecheza mechi 10, yeye amecheza mechi 9, dakika 690 amecheza, ameshapiga mashuti 11, 7 amelenga lango, na kati ya hayo amefunga mabao mawili, ametoa assist 1. Chama anaweza kuanza katika kikosi hicho ambacho kitamhusisha Fredymichaelkoublan pamoja na Pa Omarjobe. Chama akiwepo uwanjani, kumbuka yeye ndiye top assist provider, ndio mtoa pasi saidizi za mabao namba 1 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, akitoa pasi 14 za namna hiyo. Akiwa katika kiwango chake bora na kuwalisha hao wawili, bila shaka watakuwa na nafasi kubwa ya kufunga mabao washindwe wenyewe. Kuna mwamba anaitwa Saido Ntibazonkiza, hapo sijamtaja bado. Saido Ntibazonkiza mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba amecheza mechi 10, yeye amecheza zote dakika 738. Saido Ntibazonkiza ameshapiga mashuti 17, kati ya hayo 12 amelenga lango, amefunga mabao 4, ametoa pasi saidizi ya bao 1. Saido Ntibazonkiza msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye aliyekuwa top assist provider namba 2 nyuma ya Chama. Ndio, alitoa pasi saidizi za mabao 12 wakati Chama alikuwa kinara katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita pasi 14. Saido Ntibazonkiza akiwa hapo, akiwa katika kiwango chake bora na kutoa pasi saidizi za mabao kwa miamba wawili hao, Paomarjobe pamoja na Fredymichaelkoublan. Itakuwa vipi kwa wapinzani? Jiulize. Lakini huyu Ladack Chasambi ametoka Mtibwa Sugar, ni bwana mdogo, ana kasi, ana crosses, anapiga mashuti. Akiwa katika klabu ya Mtibwa Sugar, yeye amecheza dakika 1147 kwa mechi 13 alizocheza ndani ya Mtibwa Sugar. Kwa dakika hizi Ladack Chasambi amepiga mashuti 15, 7 amelenga lango, amefunga bao 1, ametoa pasi saidizi za mabao 3. Ladack Chasambi. Itakuwa vipi naye akiwemo kwa mfano? Bado hapo sijamtaja Edwin Charles Balua ambaye yeye akiwa Tanzania Prisons msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara amecheza mechi 13. Amepiga mashuti 21. Kati ya hayo 9 amelenga lango, amefunga mabao mawili, ametoa pasi saidizi ya bao 1. Edwin Charles Balua, goli lake lenye nguvu zaidi likiwa la kushoto. Akitokea kulia kama inverted winger huwa ni msumbufu sana. Huwa anafunga, huwa anatengeneza pasi za mabao. Itakuwa vipi? Kwa sababu kuwepo kwake kutawakosesha amani walinzi wa timu pinzani na hivi kutoa fursa kwa Fredymichaelkoublan, Pa Omarjobe kuweza kutumbukiza mipira wavuni. Hapo sijamtaja bado Jose Luis Miquissone. Miquissone hivi karibuni amekuwa akirejea kwa kasi kwenye kiwango chake kile ambacho mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia Ligi Kuu Tanzania Bara wanamtambua huyu Konde Boy. Msimu wa 2020-21 Konde Boy alikuwa katika kiwango bora sana na kuisaidia Simba kutimiza mipango yake kadhaa ikiwamo kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Konde Boy katika msimu huo alifunga mabao 10, alitoa pasi saidizi za mabao 9. Hivi karibuni amekuwa akirejea katika kiwango chake, hususan kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, ndipo ambapo Jose Luis Miquissone alirejea nchini na kusuasua akitokea Al Ahly ya Misri kabla ya kutolewa kwa mkopo Saudi Arabia. Alianza kupandisha kiwango chake na kuanza kurejea yule kidogo kidogo, yule Miquissone anayemjua watu wa Tanzania. Sasa tayari katika Ligi Kuu Tanzania Bara Miquissone ameshatoa pasi saidizi za mabao 3. Itakuwa vipi akicheza kwenye kiwango chake na kutoa pasi hizo kwa Fredymichaelkoublan na Pa Omarjobe? Si balaa hilo? Haitoshi, kuna mwamba anaitwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ameshapiga mashuti 11. Katika mashuti 11 aliyopiga yanatokana na mechi alizocheza. Amecheza kwa dakika 476 kwenye mechi 10 ambazo Simba amecheza. Dakika 476, mashuti 11, matatu yamelenga lango katika mashuti 11. Amefunga bao 1, ametoa pasi saidizi za mabao 2. Itakuwa vipi Kibu Dennis Prosper akiwa kwenye kiwango chake na kuwasumbua muda wote walinzi wa timu pinzani kama anavyofahamika, na hivyo kutoa fursa kwa Pa Omarjobe na Fredymichaelkoublan kutumia hizo nafasi kufunga? Itakuwa vipi? Swali bado linaendelea la itakuwa vipi. Ni kwamba Simba wanaye pia Saleh Karabaka, bwana mdogo mwenye nishati na shauku kubwa ya kuonyesha uwezo wake pindi akipata nafasi ya kucheza. Ni msumbufu haswa, ni balaa. Lakini kuna mwamba anaitwa Leandre Onana Esomba. Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara hakuanza vizuri. Mpaka sasa wakati Simba amecheza mechi 10, yeye katika mechi alizocheza ni 8. Amecheza dakika 208 tu. Mpaka sasa amepiga mashuti 8, 4 yamelenga lango, amefunga bao 1 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hana takwimu za kutisha. Lakini tangu kuwasili kwa kocha Abdelhak Benchika, Leandre Onana Essomba, mchezaji huyu wa kimataifa wa Cameroon ambaye Simba alimsajili kutoka Rwanda akiwa ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda, mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda, akifunga mabao 16 na kutoa pasi saidizi za mabao 10, akichangia mabao 26 kati ya mabao 45 waliofunga APR, klabu aliyokuwa akichezea hapo kabla. Yeye ametoka katika klabu ya Simba. Ligi kuu kama nilivyosema hajaanza vizuri, lakini tangu atue Abdelhak Benchikha, Onana ameimarika sana. Ndiyo, amekuwa na uwezo mkubwa sasa wa kujiamini, kuwaendea mabeki wa timu pinzani na mpira akiwakimbilia, kuwapiga chenga, kutoa pasi saidizi za mabao na kufunga, akifanya ile tunaita cut in, akiingia ndani kutokea kushoto. Katika mechi ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya 4 waliocheza Simba dhidi ya Wydad kwa Mkapa, Leandre Onana Essomba ni miongoni mwa waliong'ara sana. Ndiye aliyeibeba mechi ile, alifunga mabao mawili yote peke yake na kuipa Simba ushindi wa mabao 2-0. Itakuwa vipi Onana akiendeleza hiki kiwango chake akiwa pamoja na kina Pa Omarjobe pamoja na Fredymichaelkoublan? Fredymichaelkoublan ashindwe mwenyewe kupachika mabao kutokana na wapishi hao waliopo. Pa Omarjobe ashindwe mwenyewe. Ni swala sasa la kusubiri kuona, je, watafanya yale waliofanya huko walikotoka ama ndio yale? Ni swala la kusubiri, lakini kwa ujumla kwenye makaratasi inaonekana Simba ya sasa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha ikiwa na wachezaji hawa wawili walioongezeka pamoja na wengine niliowataja itatisha zaidi. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.